Guys, niliwaambia sisi huwa tunajenga countrywide. Eh? By countrywide I mean Kisii, Kericho, Kisumu, Migori, Nakuru, Naivasha, Nyeri, Meru, kila pahali. So kama uko hapo na umekuwa ukishangaa hao watu wako based Nairobi pekee ama wanafanya kazi kila pahali. For instance, sahii niko pahali nitoke Kericho. Ukiangalia hapa hivi majani chai ni kwa wingi, kasola kidogo kamewaka, but weather huku by the way ni poa sana. I think sometimes we overrate Mount Kenya. Ukiangalia fertility ya Kericho in terms of the amount of rainfall wanapata, in terms of hata maziwa yenye natoka huku, majani chai, I tend to think at times that Mount Kenya is overrated. But anyway, hiyo sio topic ya leo. Topic ya leo ni nataka niwaonyeshe this 3 bedroom bungalow that we've been working on for the past 4 months. Niliwaambia mtu huwa anajenga mdogo mdogo. In case hauna hizo milioni zako 5 zote, huwa kuna program tuko nayo inaitwa Jenga Mdogo Mdogo. Na Jenga Mdogo Mdogo ni nini? Is whereby now you want to focus on a project maybe worth 10 million na hauna hiyo pesa yote. What do you do? Mimi unaniita site visit, tuna come, tuna collect design data. Alafu tukisha collect design data na come up na building plans. Na building plan yangu inakuanga na vitu kadhaa. Wacha tuingie hapa hivi tuone kazi yenye inaendelea. So far so good, tunamshukuru Mungu sana kwa kutufikisha hapa. By the way, building is not easy. It takes the muscle of God to give you resources, to give you a good team, na pia a control weather design yenyewe, hiyo weather inakufavor, because unaweza za project kunyeshe, hiyo project yenyewe isimame because of the weather. So this 3 bedroom bungalow yenye mnaona hapa, tulishamalizanga roofing. You can see the kind of roofing tulifanya hapa. Tulitumia mabati inaitwa Versatile with a matte finish, gauge 28. So wakati yenye tunajenga, either ikuwe ni sisi tunanunua materials ama umetupatia labor contract whereby wewe kama client wewe unanunua materials, huwa tuna make sure kama ni mabati tunakuchagulia the best, kama ni mawe kama hii tunaangalia the right kind of size. By size I mean kuna mawe ya 9 na mawe ya 6. Mawe ya 9 kuna yenye inakuwa haikuangi imejaa na kuna yenye inakuwa imejaa. Mawe ya 6 pia kuna yenye inakuwa imejaa na kuna yenye haikuangi imejaa. So ukiangalia this 3 bedroom bungalow, nataka hapo kwa comment section muniambie, what do you think about MathMag Builders? Munaonaje Engineer Ivan? Ebu rate Engineer Ivan hapo down kwa comment section out of 10. So once again, welcome to one of our projects in Kericho. Kericho si hii pekee tunajenga, okay? Tuko na projects kama mbili hivi zinafaa zianze, but currently kuna hii yenye inaendelea na kuna ingine ya perimeter wall yenye pia inaendelea. So nikienda huko pia nitawaonyesha, but for now wacha tuingie hapa ndani muone for the past 4 months what we've been doing. So this is a water tank which is 5000 liters. Ukiangalia hii ndo mawe ilibaki, na niliwaambia BMS yangu inakuanga very very accurate. Sasa now hata ile mzigo yenye unabaki nayo ya mawe ama ya mchanga ama ya kokoto, hubaki na materials excess, unabaki na mawe mingi, alafu hiyo mawe, hiyo pesa imelala ya hiyo mawe inaweza tumika kufanya dirisha kama hizi. So I make sure that wakati yenye nakudesignia nyuma, I give you an accurate plan and a building material schedule yenye nakwambia kama kokoto ni ngapi, simiti ni ngapi, hata maji ya kujenga ni ngapi, labor ni ngapi. Anyway, wacha tuingie hapa. So hapa ni front porch, this is the entrance. So timu yangu hapa inashughulikia madirisha. So we are currently doing welding works. Hapa hivi ni sitting room. Ukiangalia the size of the windows zenye tuko nazo, they are massive. Another thing, tulishafanya roofing na tukafanya what we call ceiling blundering. So currently ukiangalia madirisha zetu ndio hizo zenye zinachomelewa hapa, na madirisha zetu they are not just normal windows, these are sliding windows zenye ziko na molding. Sijui kama mshaona madirisha kama hizi, madirisha kali kali, whereby now ukisha fix dirisha yako kwa position, haushindi ukiita fundi wa plaster afanye the moldings. So kama uko hapo na uko na kazi, maybe ulishafanya structure, kazi ikasimama na unataka kufanyiwa welding works, eh? By welding works namaanisha milango zote za chuma, dirisha zote za chuma, either iko ni bungalow, mansionette, iko ni duka ulikuwa unajenga, iko ni flats, iko ni rental property, any kind of welding work, get in touch with me, nikuje site visit, alafu nikuje na building plan, and then from the building plan I'll be able to give you a building material schedule that will help you plan better and build better.